Saidi Fella maarufu kama Mkubwa Fella alikuwa anasherehekea birthday yake, lakini pia sambamba na hilo amesherehekea kumuozesha binti yake. Kama tunavyotambua pia kwenye dini ya Kiislamu ndoa huwa inafanyika kwa upande wa mwanamke. Kwa hiyo binti wa Mkubwa Fella alikuwa nyumbani kwao na amefanyiwa sherehe pale ya harusi kwa sababu ameolewa. Sasa Mkubwa Fella pia leo amezungumza na waandishi wa habari katika moja na mbili. Kitu kikubwa ambacho pia amekikazia sana, anatamani sana kuishuhudia ndoa ya Diamond Platnumz. Mkubwa Fella yeye ni meneja wa Diamond, lakini mbali na kuwa meneja kwa umri, yeye anaweza akawa mzazi, kwa maana kwamba hata ni uncle au baba yake mdogo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo yeye kama mzazi, lakini kama meneja anatamani sana kuiona ndoa ya Diamond Platnumz siku moja, na anatamani aishuhudie kabla hajafa. Ni kauli ambayo amekuwa akizungumza mara kwa mara, na amesema anapenda kuzungumza hivyo kwa sababu tunatembea na kifo. Kifo ni anytime. Kwa hiyo yeye hana shaka kuhusiana na kifo, lakini tamanio lake ni kumuona Diamond Platnumz anafunga ndoa, kwa sababu ndoa pia ni sunna. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho anakikazia zaidi. Lakini pia kafunguka vingi sana, amefunguka kuhusiana na muziki wa Aslay. Anasema kwamba Aslay sasa hivi yuko fiti, anafanya kazi, anapiga mzigo kama kaa, mkoani anaruka na mashow. Lakini pia anasema kwamba kama Aslay akiwa tayari kusema anataka kufanya collab na Diamond Platnumz, hilo jambo ni simple sana. Yani ni simu moja tu na kitu na jambo linafanyika. Kwa hiyo ni wenyewe tu wasanii kama wasanii kwa tayari ili mambo yaende sawa. Lakini pia Mkubwa Fella anasema kwamba yeye anasimamia muziki, asimamii mahusiano au mapenzi. Kwa sababu watu wanauliza pia kwamba huaga labda namshauri Diamond kwa sababu ana mahusiano na Zuchu, afuate na wasanii ambao wapo katika record label moja na nini. Akasema yeye anasimamia muziki sio mapenzi, lakini ikitokea kwamba mapenzi yanaenda kuathiri muziki na yanaleta athari ambayo ni hasi, kwa maana negative, hapo anaweza kaingilia kati, lakini unless otherwise yeye anasimamia tu muziki.
Oa. Wewe unawashauri watu waoe?
Kwanza kauli hiyo mimi nafanyaga sana, lakini na vile vile tujue kuoa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hatuoi tu kwamba tuoe tu, na ukimwona mtu anaoa tu basi baada ya wiki au siku mbili ameachana naye. Kwa hiyo la msingi tumeoa au tunaoa kutoka na Mungu anapanga wewe sasa oa. Kwa hiyo wengine wote watatu, hata kama unahubiri, utahubiri utaonekana una kitu unachohubiri. Mungu ndo anaelekeza bwana, oa lini, tarehe ngapi, muda gani, saa ngapi, hivyo.
Na hili swala linakuja toka msanii wako Nasib pia, unamwambia
sana? Nishamwambia sana. Mimi mwenyewe napenda kwanza aoe kabla mimi sijafa. Nitakuwa nimefuraha.
Kauli huo unaongea mara nyingi sana. Watu wanasema Mkubwa Fella bwana usiseme hivyo bwana.
Nisiseme hivyo ni maana yake sisi wote hapo juu sisi tunapita tu. Wala sijongope mtu, hata nyie mlioshika kamera. Yaani saa nyingine kesho nyie hatuko na nyie. Kwa hiyo la msingi hapa kila mmoja tujiandae na kila mmoja ajue hapa tupo kama tuko kituoni, likija kila basi lako utapanda utaondoka. Kwa hiyo la msingi hakuna mtu kujiogopa. Mwingine anaandika kule kwa Mungu nataka niende tu kesho nirudi. Na kwa nasikia mtoto kafia hospitali, yule kaandika vile mwenyewe. Na sisi vile tumeandika, ila kwa Mungu, Mungu ndo anajua, yeye katufumba tu, lakini ile kusema tumesema wenyewe, na inshallah kuondoka tutaondoka wenyewe wote. Hamna mtu atabaki hapo.
Tutakuwa wanasibu hivi karibuni nini?
Hilo mimi siwezi kuzungumzia kwa sababu mimi sijakuwepo. Maana kuna umeneja afu kuna familia. Inaweza hilo limefanyika kwenye familia, haijafanyika kwenye umeneja. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia.
Na kama mkubwa na kiongozi, si ndio? Linapokuja swala la mahusiano ya msanii wako, wewe unakuwa huna nafasi kabisa ya kumshauri maybe hata kama unaona hili haya mahusiano huenda yakampoteza kwenye focus namna moja namna nyingine.
Unajua, kwanza mimi nasimamia muziki, sisimamii mapenzi. Lakini nikiona mapenzi yanaharibu muziki wetu lazima niingilie kati. Ushanifahamu? Lakini kuingilia kwenye mapenzi ya mtu siingilii. Ila tukiona sasa yale mapenzi yake yanataka kuharibu biashara yetu, ndio unajaribu kuingilia.
Nini maoni yako? Tuandikie hapo kwenye comments. Asante kwa Mama Sabrina Fashion ambao wanapatikana mtaa Kaluta Mwanza Town. Watakuuzia bidhaa zote za kisasa ambazo ukizipeleka tu nyumbani, nyumba yako inaenda kubadilika na kuwa nzuri yenye mvuto ambayo pia haiboi. Mimi ni Mausha Prasta.
Bye bye.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.